Hello guys, leo tunaenda kuongea kuhusu Kongo. Kongo ni nchi maarufu duniani, inapendwa na watu. Ni nchi ambayo ina dhahabu ndani, magoldi ya kila aina. Kongo kweli nzuri. Lakini watu sasa, Nchi ni ya kitajiri, watu ni maskini. Ndo tafsiri ya Kongo. Kwa nini? Wakongomani hawapendi kusoma. Sawa, hawataki kusoma kabisa. Na ndio maana hiyo yote yanatokea. Alafu unajua mtu akisoma anaongeza hata kwa tabia kazuri. Kwa sababu hata ukienda hospitalini, ukiangalia tabia ya nesi, ukiangalia tabia ya wakurugenzi, huwa wana tabia mazuri na wanahudumia watu vizuri. Hiyo inakuwa ni, lakini kama kusoma hivi, utakuwa na wivu ndani, chuki nini. So ndio maana Kongo tunashindwa kuilea vizuri, wa viongozi ni wabaya, hawana akili. Hao unaweza ukaruhusu tu nani Mnyarwanda aingie Kongo, hao ukose tu kumfukuza na kuja kuharibia Kongo, na kuja kuwapa umaskini. Ha? Unafukuza. Mbona Tanzania pale ukienda Mkongomani, ukienda Mnyarwanda, kukienda Murundi, hakuna kabila inaweza kuingia pale nani pale Tanzania bila kibali au bila, yani bila kibali hakuna. Hivyo ndio Yesu angefanya na Kongo nako, lakini kwa sababu sio wasomi, ni wajinga, wana akili, hawajui kuongoza, watu tu wanaingia tu gisa wanataka watu na vinaacha tu eti hey, Wanyarwanda hawana sehemu ya kukaa. Wafukuze kwao ni Rwanda, watarudi kwao Rwanda. Kongo sio sehemu ya kukimbilia. No. Mimi yani ningekuwa Wanyarwanda wote wangewafukuza kama jinsi walifukuzwa Tanzania, Wanyarwanda wote walifukuzwa kwa Tanzania. Wakongomani wote walifukuzwa Tanzania. Hivyo ndio kisa wangefanya, lakini kwa sababu hawana hata viongozi wazuri, viongozi wenyewe matope. So ni hivi. Sio eti Wanyarwanda wamesababisha vita Kongo wala wazungu, ni sisi wenyewe. Kwanza utakuta pale Mkongomani yeye wenyewe anapora Kongo. Sawa. Unakuta ukijenga nyumba pale wanakuua, eti uishi yeko au utafanya miezi miwili watakuwa washakuwa hao hao wabembe. Wanarogana wao kwa hao. Hao hao Wakongomani wanaporana wao kwa wao. Na ndio ushangae tangu waanze kupora hawajafaidika. Tangu waanze kupora Mungu hata hajawabariki. Kongo iko inashuka kuliko ya kupanda. Watu wanakufa kila siku kwa sababu ya tabia mbaya. Wanauana wao kwa wao. Simufukuze kama maadui ni Wanyarwanda, wafukuzeni Rwanda. Iteni majeshi ya kila aina, mwafukuze warudi kwao. What's so bad? Lakini hiyo yote nguvu hakuna. Hakuna kabisa. Afu mnaendelea kusema eti sijui Afrika ni maskini kwa sababu ya wazungu. Uongo. Nimeona mimi kwenye the story book wanasema eti wazungu ndio chanzo cha Afrika kuwa maskini na kukosa akili. Hapana. Sisi wenyewe, ni akili zetu sisi wenyewe. Tunapenda kufanya makosa, tunamzingishia shetani, tunafanya makosa, tunazingishia watu wengine. But period, mimi sikubaliani na hilo. Kama Afrika inaharibika ni maskini, ni akili zetu. Tukiona tajiri tunamuua. Tajiri ndo kichwa. Ukitaka uwe tajiri usimuue tajiri. Kwa sababu sisi hapa tunakuja huku Marekani ni kwa sababu ya tajiri. Yule tajiri wao wa kwanza alifanikisha, akapata hela nyingi, akaanza kutia wafanyakazi. Ndio si hapa wafanyakazi tunafanya kazi company tunalipwa. Imagine ukiwa huyo mkubwa wa makampani, Ama tukiwa matajiri wanatulipa hela company, hela tutazitoa wapi? Hiyo ndio mbaya Mungu yaani ukiona nchi inakosa matajiri, ujue hiyo nchi ni ya kimaskini. So mimi ningesema kwamba kama Afrika ni ya kimaskini, sio eti ni wazungu. Period. Ni akili zetu sisi wenyewe, akili mbaya, akili za wivu, akili za kurogana. Sisi tunajijua. Kwa nini tuzingishie wazungu? Kuna kipindi wazungu walienda Kongo, Wakongomani waliwafukuza wazungu, eti wazungu ni watu wabaya. Lakini wangewaacha kama Kongo nayo ni nchi ya kitajiri, kama washajenga Kongo na wao. So hiyo ndio nataka tu niwaambie kwamba acheni kusema eti Kongo imeharibiwa na wazungu au Wanyarwanda, ni akili zenu nyinyi wenyewe mnashindwa kuongoza nchi. Sawa, basi Mnyarwanda anaweza kaingia Kongo akafanya kila mauaji anayoyataka na wasifanye kitu, wakamwacha eti hana pa kukaa. Jamani, mtajiua na kujinyonga na mahasira kwa sababu ya kukosa kusimamia kitu. Period. Basi.